Kama ilivyo kawaida ya wajasiriamali hawa, wanawake, vijana na wazee vikongwe, kuwahi asubuhi katika eneo hili ili kufungua biashara zao zinazowasaidia kujikwamua kiuchumi, lakini cha kushangaza wakashuhudia mabaki ya vibanda vyao yakiwa hayana nyanya, hoho wala kitunguu, na hapa kwa hisia kali wanapaza sauti.
Mkuu wa wilaya anamwambia Tunda, kaa na wakina mama uonge nao uwaonyeshe maeneo, lakini dada Tunda haji kukaa na sisi. Leo ndio imetokea uharibifu kama hivi, vitu vyetu wameondoka navyo. Sisi tulikuwa tunaomba serikali ya mama iweze kutusaidia, hatung'ang'anii hapa jamani, sisi hapa hatung'ang'anii.
Huo ni wizi, katuibia mizigo yetu. Tunaomba aturudishie mizigo yetu na atuweke eneo salama.
Sema serikali inatunyanyasa.
Kwa nini tunanyanyasika hivyo na tunaenda kwenye uchaguzi? Kweli tunaweza tukachagua kwa hali hiyo?
Lakini hatujapata tamko la kwamba leo hatutakiwi hapa, na tumeamka tumekuta tumevunjiwa. Mezani kwangu nilikuwa na vitunguu swaumu vya 210,000 nilinunua jana.
Juu ya sakata hili ITV imemtafuta mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya ya Tabora ambaye ni mkuu wa wilaya hii, Mhandisi Deusdedit Katwale, na hapa kwa njia ya simu anatoa kauli ya serikali.
Swala la kuvunjiwa sio sehemu ya makubaliano, na tayari nishamwelekeza mkurugenzi waweze kufika eneo la tukio na kuona hali halisi na kujua ni nani hasa ambaye ametekeleza jambo hilo, na uwezo ukatekeleza jambo hilo usiku. Kwa hiyo nitafika eneo la tukio kisha kwamba najionea hali halisi ya kile kilichofanyika.
Kwa hiyo makubaliano ya wazi kati ya wafanyabiashara wale na serikali ilikuwa watafutiwe maeneo mapya ili waondoke pale na sio kuvunjiwa.
Ni sahihi kabisa, lazima wahamie sehemu nyingine.
Mhandisi, kama ambavyo umekiri, serikali ilishakubali kuwatafutia maeneo mapya wafanyabiashara hawa, lakini jambo hilo limekuwa tofauti. Je, sauti za usaliti wa serikali kwa wajasiriamali hawa zitakuwa na ukweli kwa kiasi gani?
Apollo, nimekwambia tayari nishamwelekeza mkurugenzi nini cha kufanya. Kwa hiyo naomba tujipe muda ili tuhakikishe kwamba tunapata ukweli wa jambo lenyewe, nani kafanya, kwa sababu gani, ili kuhakikisha kwamba tunachukua hatua stahiki.
Kutoka hapa katika soko hili la gati la maji Kachoma katika manispaa ya Tabora mkoani Tabora, Apollo Benjamin, ITV.